Power. Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Duke Amolo Omoke. Ningependa kusema hivi, Bwana Rais William Samoei Ruto. Nilisema hapo jana mimi nilikuwa mmoja wao wa kukupigia kura 2022. Na zile sera zako ambazo uliniambia mimi kama mwanabodaboda nikafanya nikakupigia kura. Kitu ya kwanza ulisema hautamtesa naibu wa rais wako venye wewe uliteswa. Sasa ile mambo ulisema Bwana President, tunashindwa. Ulikuwa unasema ukimaanisha namna gani? Tunaomba zile sera ambazo ulituhusia sisi kama Wakenya, tunaomba uweze kuzifanya. Kitu cha pili nasema ni mambo ya George Natembeya. George Natembeya ni Mkenya kama Mkenya mwingine. Kwa kuongea ama kwa kukashifu serikali, mmemshika, amelala polisi. Hapo jana tuliona amepewa cash bill ya 500,000. Hiyo ilikuwa ni makosa. Mmemwambia asikanyage ofisi hadi 60 days. Sasa nauliza wale wenye mmemwambia asikanyage kwa ofisi, nyinyi ndio mlipigia George Natembeya kura? Kama wenye walimpigia kura wanataka awafanyie kazi, atawafanyia namna gani na mmemkataza asiende kwa ofisi? Jambo la tatu, ningependa kuongelea juu ya msichana wetu Orioba, Glory Orioba. Mama, sisi tunakukaribisha na moyo mkunjufu. Hapa Kisii hata hatuna women rep. Hii kiti ni chako. Na unajua upande wa Kisii hapa hakuna women rep ameenda term mbili, kila mmoja ni mmoja. So tunakukaribisha, hii kiti ni chako, kiko vacant. Ningependa kusema hivi, jambo la nne, mambo ya Fred Okengo Matiang'i. Sisi kama Wakisii, kama vijana tumeamua, na ningeomba vijana wenzangu, wazee wenzangu, ule mwenye hana kura aweze kushika silaha yake. Hiyo siku ikifika ndio tuweze kupambana. Bunge power, bunge power, tushikane kwa umoja, amani, tunaomba amani. Pia ukishindwa ukubali, ama namna gani? Isikuwe ni vita. Nashukuru sana.